Mikono, tusonge mbele, tuko huru, tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 tuko huru, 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 huru kweli.
Mtazamaji, pasina shaka hujambo na nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa katika kipindi chetu cha Nyota ya Mwanamke. Nyota ya Mwanamke, kama ilivyokuwa kawaida, tunapata wasaa kukutana na wanawake mbalimbali na kujadili masuala mbalimbali yanayohusu wanawake. Lakini leo tutajikita zaidi katika Kanisa Katoliki na wanawake linafanyaje kazi. Leo ni juma la mwisho wa mwezi. Tunapokutana kila Jumapili ya mwisho wa mwezi, maanake tunakutana na nyota wa mwezi. Basi na shaka unatamani kujua leo nyota wetu wa mwezi atakuwa ni nani ambaye ameshika kinyang'anyiro hichi cha kuweza kuingia hapa katika Nyota ya Mwanamke, kung'arisha nyota ya mwezi, kuhamasisha wanawake ndani ya mwezi huu. Ni nani huyu? Endelea kukaa hapo ulipo. Mimi naitwa Eve Anton Kazimoto, naitwa Woman of Grace. Niko hapa kuhakikisha kwamba wewe unapata kile ambacho unastahili kukipata. Karibu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina dada Eve. Habari ya kwako?
Habari yangu ni nzuri sana na imekuwa surprise. Nimekupataje? Kwa sababu sio kazi rahisi.
Mimi ni mtoto wenu jamani, mimi ni mama yenu.
Of course, mama yetu, mtoto wa kanisa, lakini upatikanaji wako kulingana na pilika pilika ulizokuwa nazo, wengi wanatamani wakupate lakini wanashindwa kutokana na heka heka ya pilika, na yote katika utume na utumishi.
Yeah. Oh. Namshukuru Mungu, naamini Mungu anapanga ratiba. Leo ilikuwa ya Radio Tumaini. Kwa namshukuru Mungu kuwa na wewe asubuhi ya leo.
Kwa kweli, tunashukuru sana. Okay. Yeah. Tungependa kufahamu Evelyn Ntenga. Mimi nakufahamu kama ninavyokufahamu tu kama Evelyn Ntenga. Yeye ni mwenyekiti wa WATA Taifa, pia ni rais wa WATA, umoja ni rais wa WATA barani Afrika. Nikija pia ni kwenye ujumbe wa bodi ya wanawake wa Katoliki duniani pia upo. Lakini mimi nisisemi sana, waambie watazamaji wewe ni nani?
Asante sana, asante sana Eve, asante sana. Kipekee niseme tu namshukuru Mungu kwa zawadi ya utumishi. Yeah, kama nilivyosema mwanzo, wengi wananifahamu kwa majina Mama Eveline Malisa Ntenga. Ni mama wa familia, nimeolewa, nina watoto 6.
Okay.
Lakini basi nimekuwa na niseme pia namshukuru Mungu kwamba amenipa zawadi hiyo ya kutumikia Umoja wa Wanawake wa Katoliki Tanzania kwa kipindi cha muda sasa toka mwaka 2008 kwa nafasi tofauti tofauti, kuanzia ngazi za jumuiya, parokia, jimbo, taifa na basi kwa sasa hata ngazi ya dunia. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha temu ya kuanzia mwaka 2020 nilichaguliwa kama mwenyekiti wa wanawake wa Katoliki Tanzania, nafasi ambayo ninaitumikia mpaka sasa. Lakini pia mwaka 2016 kwa mara ya kwanza niliingia kwenye 2018 sorry, niliingia kwenye bodi ya wanawake wa Katoliki duniani kama mjumbe wa bodi nikiwakilisha Tanzania kwa kipindi cha miaka 4 ambacho kiliisha, kimsingi ilitakiwa kiishe mwaka 2022, lakini basi kwa sababu ya COVID hatukuweza kukutana, kwa hiyo kimeisha mwaka huu mwezi wa 5. Na basi tulipokutana mkutano mkuu mwaka jana, uongozi wa WATA taifa wakawa wameomba kwamba nirudi tena kwenye bodi kwa kipindi cha miaka mingine 4. Kwa jina lilipendekezwa na likaenda kwenye bodi, na basi tulipokutana kwenye mkutano mkuu wa mwezi wa 5 ambao tulifanyia Aziz, basi jina likawa limepata kura kuingia kwenye bodi kwa mara nyingine. Lakini baadaye pia wanawake wa Katoliki wa Afrika, wajumbe wale wa bodi kutoka bara la Afrika, wakawa wamenipa heshima ya kuwakilisha kama rais wao kwa bara la Afrika. Kwa kiuhalisia inaitwa ni nafasi ya makamu wa rais, kwa sababu rais yuko mmoja, rais wa huko wanawake wa Katoliki duniani, naye anakuwa na wasaidizi kwenye kila bara. Kwa hiyo kimsingi ni rais, ni makamu wa rais wa huko, lakini kwa Afrika ndio kiongozi wao, ni rais kwa upande wa wanawake wa Katoliki Afrika.
Rais kwa upande wa bara la Afrika.
Ndio.
Mimi nikupe hongera sana kwa nafasi ambayo Mungu ameweza kukupa na kuihudumu kwa sasa.
Asante, pongezi hizo kwa kweli ziwarudie wanawake wa Katoliki wa Tanzania ambao walinituma niwatumikie.
Yeah.
Yeah, kwa kweli, kwa sababu nimekuwa nikisema kwamba si kwamba nilifanya kitu labda nilienda kugombea, hapana.
WAWATA Taifa walipeleka jina, walipendekeza jina langu. Of course nimshukuru Mungu kwamba katika majina mengine basi wakasema Mama Ntenga atuwakilishe, na jina lilipoenda basi likapigiwa kura na nikabaki huko. Kwa heshima hii kwa kweli ni kwa ajili ya taifa langu na wanawake wa Katoliki wote wa Tanzania. Of course kwa sasa na Afrika kwa ujumla. Yeah, namshukuru Mungu.
Wengi wamekuwa wakiuliza sana Mama Eveline Ntenga, mbali na utume wa kanisa ndani ya kanisa Katoliki ni nani? Wewe umeniambia ni mama tu wa watoto 6, lakini wawezaje kumudu kuweza kuendesha familia kama mama ndani ya familia na bado kufanya utume na bado pia ni mwajiriwa?
Yeah, kwa kweli ni
Yeah.
kweli. Niseme ni neema, kwa kweli ni neema, na sitaki kuongopa kwamba labda nimekuwa nikiweza kufanya vizuri sana kwenye yote, lakini basi wanasema Mungu akikuchagua anakupa namna ya kutumika na anakuwezesha. Yeah, kama ni Mungu amekuita kwa ajili ya kulitumikia taifa lake, ataziwezesha ratiba zako. Kwa hiyo niseme si kazi nyepesi, kwa sababu nimekuwa mwajiriwa kwa mashirika tofauti tofauti toka mwaka 2002 nilipoanza kazi. Yeah, na sijawahi kukaa kipindi ambacho sina kazi. Kuna kipindi nilichukua likizo ya familia kama mwaka mmoja kwa ajili ya kuhudumia watoto na familia, lakini ukiachilia mbali kipindi hicho cha mwaka mmoja, sijawahi kutokuwa na ajira. Kwa hiyo ni mwajiriwa kwa sasa, nafanya kazi na shirika binafsi ambalo linahudumia jamii na linafanya kazi kwa karibu sana na serikali. Mimi ni mtaalamu wa masuala ya fedha, lakini pia kidogo nimebobea kwenye masuala ya rasilimali watu, masuala ya mikopo, masuala ya majanga, risk management, na masuala ya tehama kwa kidogo. Lakini core career yangu ni kwenye uhasibu na ni chartered accountant wa kipindi kirefu kidogo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba ni baada tu ya kukubali kwamba Mungu unaweza kutumika na kubali na shukuru kwa zawadi ya kuniona katika wadhaifu wengine wote kwamba na mimi naweza kutumika kwa nafasi hizo. Na ombi langu mara zote imekuwa ni kuomba Mungu kwamba basi yeye ndo aweke ratiba zangu. Kwa hiyo kwa kiasi fulani niseme familia kwa lazima, kwa namna yote ile, kuna wakati wananikosa sana, wananikosa sana. Siwezi kuwasemea, wangekuwa wangesema vizuri, lakini naamini basi wanasema Mungu anapokuinua au anapokupa kazi, kuna na kipande cha msalaba anakupa. Ya, sasa huo msalaba wangu ni ile kutafuta balance kati ya kazi za ajira, kazi ya Mungu na kazi ya familia. Na naamini mume wangu pia amekubali kipisi cha msalaba kwamba kuna wakati mama hayupo, inabidi yeye achukue jukumu la kuwa pale kama baba na mama wa familia. Na
Nilitamani sana siku ya leo tungeweza kuwa naye kwa sababu nao wengi wameweza kuhoji mbona hatujawahi kumwona mume wake akiambatana naye, lakini kwa wanao kufuatilia kwa karibu sana anakujaga sometimes anamleta labda kwenye sehemu fulani anatakiwa na kurudi kwenye majukumu mengine.
Mimi niseme tu kwa kweli ninamshukuru Mungu, mume wangu amekuwa ni zawadi kwenye maisha yangu. Labda wengine wanaweza wakashindwa kunielewa, lakini background yangu mimi ni Mluteri. Ya, mimi nilikuwa Mluteri na baada ya kukutana na mwenza wangu, yeye ndo aliyenishawishi kuingia kwenye Ukatoliki na amekuwa baba wa ubatizo.
Okay. Wow.
Niseme tu siku ambayo napokelewa kanisa Katoliki mwaka 2005, yeye alisimama nyuma yangu kama mlezi. Kwa mimi sikuwa na mama wala sister wala nani, nilikuwa na baba, kwa sababu alisema yeye ndo atakuwa mwalimu wangu wa kwanza wa imani na kunisaidia kuukulia Ukatoliki. Kwa katika safari yangu yote ya utumishi, pamoja na kwamba labda haonekani, na namuitaga ni Mtakatifu Yosefu, wale waliofichika sana nyuma, lakini kwa kweli kazi yake kwenye utumishi wangu kwa kiasi kikubwa siwezi kuieleza ikaeleweka.
Yosefu mfanyakazi.
Na naamini pia angetamani kuwa anaandamana na mimi kila mahali, lakini basi na yeye ratiba zake za kazi, wakati mwingine tunashindwa kupata hiyo balance. Na kwa sasa pia kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale, ratiba zangu pia si kwamba labda mimi nina nafasi, yeye hana nafasi na hivyo. Lakini yupo na labda wanaotoka parokia ambako nimekulia jumuiya wanamfahamu.
Okay.
Amekuwa mtumishi mzuri sana kwenye jumuiya, na niseme tu ninamshukuru Mungu kwamba jumuiya ambako nilikuwa na sali Karoli Lwanga kabla sijahamia Salasala kule Mtakatifu Nikolaus, nyumbani kwetu ni kanisa dogo la nyumbani, na ni kwa sababu ya heshima ya huyo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yake.
Nimekuwa interested sana na story yako ya kutoka kwenye Lutheri kuja kwenye Ukatoliki.
Luteri
Ulikuwa ni kabla hujaolewa au ndo wakati unaingia kwenye ndoa?
nimeingia kwenye ndoa, yaani baada ya kukutana naye ndio mimi kubadilika kuwa Mkatoliki, lakini nilikuwa Mluteri, nilikuwa kwenye vile vikundi vya maombi, nimekuwa kiongozi wa UKWATA shuleni nikiwa sekondari.
UKWATA, yeah.
Nilipokuwa high school pia nilikuwa kiongozi wa UKWATA kama katibu, lakini pia nilikuwa katibu wa muunganiko wa wale makanisa ya Kipentekoste na CCT. Na hata nikiwa chuo kikuu pale Mlimani, praise and worship nilikuwa kinara mzuri sana.
Sana.
Lakini basi huwa naamini kwamba Mungu ana kusudi na maisha ya kila mmoja.
Kusudi lake.
Kwa basi nikakutana na huyu Mtakatifu Yosefu wangu akani convince vizuri. Haikuwa safari rahisi niseme, kwa sababu mwanzoni kwa kweli binafsi sikutegemea ningeweza na sikutamani, labda niseme pia. Kwa hiyo makubaliano yetu awali kabla hata hatujafunga ndoa ilikuwa ni kwamba mimi nitabaki kuwa Mluteri, na hayo ndio ilikuwa makubaliano ya wazazi pia, kwamba tutafunga ndoa ya mseto, mimi nitabaki kuwa Mluteri na yeye atakuwa Mkatoliki.
Mseto.
Lakini basi katika safari, kwa namna ambayo pia watu wengine nashindwa kuieleza, Mungu akanipa neema hiyo ya kuona kwamba basi watoto walelewe katika imani ambayo hakutakuwa na kutangatanga. Tulifunga ndoa Upanga Imakulata, lakini tulikuwa tunaishi Kunduchi, ambako kwa wengi huwa naeleza hiyo historia kwamba makanisa yale yako kulia ni, ikiwa natoka nyumbani kulia ni Lutheran, kushoto ni Catholic.
Yeah.
Sasa ile kufika pale barabarani, alafu mama anaenda kushoto, baba kulia, alafu mtoto sijui anaenda wapi.
Mnagawanyika.
Kwa kidogo mwanzoni kilichonivuta ni ile matamanio yangu ya kwamba kuwa familia moja na kuwalea watoto katika imani ambayo haitawapeperusha. Maana mama nina hiyo niseme tu ni upendeleo kwamba mtoto anapokuwa mdogo anakuwa na mama zaidi, nanyonyesha, siwezi kumwambia baba nenda naye kule. Kwa kimsingi ningebaki Lutheri na maana ningekuwa naenda naye Lutheran, lakini nilitamani basi ile nafasi ya wazazi wote wawili kwa malezi ya makuzi ya mtoto. Kwa bahati nzuri mtoto huyu akaja akawa ndio pamoja na babake akawa ndio walimu. Kwa hiyo kimsingi Sheila ambaye Sheila Paul ndo aliyenifundisha kusali rozari, kusali sala za kanisa. Maana kwa akienda na alikuwa mwaminifu kweli, anapoambiwa ukirudi nyumbani hakikisha unasali na wazazi, alikuwa hakubali, yani mpaka hakikisha amesali ile sala aliyoelekezwa siku hiyo. Kwa sasa kidogo ilinivuta kuona ile kiu ya mtoto kujifunza imani, na kwa sababu sasa kama nilivyosema mama ndio yuko karibu naye zaidi, niliona kwamba nina wajibu huo.
Nyumbani.
Ninamshukuru Mungu kwamba haikuwa rahisi mwanzoni, sikutamani, lakini baadaye basi Mungu amenipeleka katika njia ambayo mpaka leo ninaiona kama ilikuwa ni mpango wake. Ilikuwa ni mpango wake.
Na wakati mwingine Mwenyezi Mungu huwa huwatumia watu wa kwake ili kuwavuta walio wake pia kuwaleta katika boma. Wengi tunasema kama ingekuwa kama haiwezekani, lakini inawezekana mtu anajaribu kufikiria kutoka dhehebu fulani kuja mahali fulani, alafu kwa nafasi uliofika mpaka leo, na kuna watu ambao tumezaliwa pale, kumbe ni neema tu ya Mungu, anaweza kukutoa from sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine na kukuinua viwango vya juu kabisa.
Kokote.
Ni kumshukuru Mungu. Nikiendelea kusalia hapo, tunakuja katika kuhudumu familia. Kuna hawa extended family na kazi yako na budget ya nyumbani na kipato, pia kuna watu ndani ya kanisa wanakuhitaji wewe kama mama. Wawezaje kuyamudu haya na kuhakikisha kwamba tukao wote tumekuwa satisfied?
Yani niendelee kusema tu kwamba ni neema, na basi kwa sababu Mungu ana njia zake, niseme Eve, na ukimwomba Mungu, labda niseme tu background yangu pia, wakati nakuwa mimi nilikaa na bibi.
Yeah.
Nilikaa na bibi yangu mzaa baba nikiwa bado mdogo mpaka bibi alipofariki nikiwa na umri wa miaka 14.
Okay.
Nilipenda sana wazee. Yaani ni kama hata mpaka leo ninapenda sana wazee na ninaheshimu sana, na yaani natamani sana kupata muda wa kukaa na wazee, kuongea, kutafakari. Nawapenda sana wakwe zangu sana sana sana, na Mungu awalaze pema peponi wakwe zangu wale ambao ni wazazi wa mume wangu walishalala. Mama sikubahatika kumkuta, lakini baba nimemlea mpaka alipofariki. Alikuwa rafiki yangu wa karibu sana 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 sana, kiasi kwamba hata nilikuwa nikienda nyumbani unapata ile mpaka naogopa the way alivyokuwa ananipokea na upendo aliokuwa nao kwangu. Kwa hiyo ni kweli kwamba kuna hayo majukumu ya familia, na nimshukuru Mungu kwamba familia zote mbili tunawajibika nazo kwa namna moja au nyingine. Upande wa wazazi wangu, kwa maana walionizaa mzee Lewi Malisa na Cecilia bado wako hai, ni wazima. Familia yetu ilikuwa ni familia kubwa kidogo, nina ndugu tumezaliwa 9 na wote tuna familia tayari.
Okay.
Kwa hiyo tuna kaushirika fulani huwa tunafanya kuhudumia wazazi ambao uko unaenda vizuri tu kwa upendo sana.
Yeah. Okay.
Sana sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Lakini kwa upande pia wa wazazi wangu, upande wa wakwe, mimi na mume wangu tumehusika sana. Mume wangu ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia. Na kwa hiyo hata baba alipofariki, yeye ndo ana wajibu wa kutunza ule mji, ndo amekuwa mzee wa familia kwa kweli, mzee wa ule ukoo wa Ntenga.
Boma.
Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana sana, na niseme pia kwa sababu ya majukumu yangu ya kazi na haya ya kanisa, mume wangu amekuwa ni mwakilishi mkubwa sana kwenye matukio ya kifamilia sana, na hilo namshukuru Mungu na naendelea kumwombea. Mara nyingi ameenda, kumetokea dharura nyumbani, kama nilivyosema, yeye ndo mzee wa ukoo, anaitwa. Sasa mara nyingi watemea waambatane na mke, lakini mara sijui mke yuko Nairobi, mara sijui yuko Malawi, sijui kazi za kanisa, mara ana mkutano mkuu. Kwa mara nyingi ameniwakilisha sana sana sana. Kwa ninamshukuru Mungu kwamba kwa kile kidogo tunachokipata tunakitumia, yes, kwa ajili ya familia, kwa sababu huwa naamini kwamba Mungu anatupa kama njia ya kupitia kwa ajili ya watu wengine, sio kwa ajili yetu binafsi, ni kwa ajili ya wengine pia. Kwa hiyo basi tumehusika kwenye malezi hayo ya familia yetu Mungu aliyotubariki nayo, lakini hawa wengine kama ulivyosema extended family, na pia kwenye upande wa kanisa, na pia hasa kwenye kuwaelekeza watoto kuanza kujua namna ya kumtolea Mungu. Kwa hiyo kwenye jumuiya yangu wanafahamu, au parokia wanafahamu kwamba tunapokuwa na ile sio ni mavuno, watoto nao wana fungu lao.
Lazima
Yeah, hata kama basi ni wanafunzi, watu wengine wanashindwa kujinyima, lakini tunawatolea kama kuwaelekeza kwamba akikua atambue kwamba kwa nini mama alikuwa anatoa kwa ajili ya jina kabisa pale la kwanza, la pili, la tatu, na kila mmoja na kisehemu chake, kama sehemu tu ya kuonyesha kwamba lazima tutoe kwa Mungu kwa sababu yeye ndo anayetupa.
ni wajibu wangu.
Kwa basi tumehusika hivyo. Wakati naanza utume kama mwenyekiti wa WAWATA nilihusika sana pia na malezi ya mafrateri. Mpaka sasa of course nahusika, sio kama ilivyokuwa ile wakati naanza kipindi, kwa sababu pia nyumba ya malezi ilikuwa parokiani kwetu Kunduchi. Kwa hiyo kwa karibu sana nilitamani sana, na ilikuwa ni sehemu ya kitu ambacho kilikuwa kinanigusa sana ndani, kuhusika kwenye malezi yao na makuzi yao. Kwa hata sasa basi nashirikiana na walezi wa seminari, kwenye parokia pia, shemasi na nini. Nina watoto wengi nimebarikiwa na Mungu. Yeah, kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana.
Evelyn Eva ni mama wa wengi, mama wa wengi Evelyn Ntenga huyu.
Shukuru Mungu.
Ni bila shaka mtazamaji, kwa kupitia tu historia fupi nilitaka nikupitishe uweze kufahamu kwamba Evelyn Ntenga ni nani, anafanya nini. Pasi na shaka umeweza kupata angalau kwa uchache tu, na kwenda mapumziko mafupi. Tukirejea utazidi kufahamu mpaka hapa leo Evelyn Ntenga amekuwa amepitaje na amefikaje na kuna nini ndani yake. Hii ni Nyota ya Mwanamke. Leo tuko na nyota wetu wa mwezi, kinara wetu wa mwezi huu. Baki nasi, tutarejea hivi punde.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Ipe nafsi yako tumaini.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Na mtazamaji, tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho, lakini kumbuka leo tunazungumza na Mama Evelyn Ntenga. Yeye ni mwenyekiti wa WAWATA Taifa, lakini pia ni rais wa Umoja wa Wanawake wa Katoliki Afrika na mjumbe wa bodi ya wanawake wa Katoliki duniani. Wewe ni mmoja kati ya wanawake wa Tanzania ambao wamewahi kuhudumu nafasi uliokuwa nayo wewe. Je, kwa upande wako hii nafasi waionaje?
Ninamshukuru Mungu Eve. Na niseme tu ninatoa pongezi kwa watangulizi wangu. Maanake ni kwamba walifanya kazi kubwa, ndio maana basi ukitaja Tanzania inaonekana kumbe kwa sababu kuna kazi ilishafanywa. Wa kwanza alikuwa ni Mama Olive Lwena ambaye wengi wanamfahamu, ndo pia mtangulizi wangu kwa upande wa WAWATA Taifa.
Mama Lwena.
Lakini mama alitumikia nafasi hii kwa vipindi viwili kama sikosei, na pia aliwahi kuchaguliwa kwenye kamati ya amani ya Baba Mtakatifu wakati akiwa kiongozi. Na baada ya Olive alikabidhi kijiti kwa Mama Elizabeth Twisa ambaye pia alitumikia nafasi kwa vipindi viwili, na pia aliwahi kuwa rais kwa upande wa bara la Afrika. Kwa hiyo hii nafasi si mara ya kwanza, wengine wanaweza kufikiria labda ni mara ya kwanza kupata Mtanzania. Hapana. Alikuwepo Olive alipita kama board member, baadaye alikuwepo Mama Twisa, na Mama Twisa alikabidhi kwa mama anaitwa Betha Koda, Professor Betha Koda ni mhadhiri pale chuo kikuu. Yeye alikaa kipindi cha mwaka cha term moja na ndiye alinikabidhi nafasi ya kuingia kwenye bodi ile 2018. Kwa niseme tu ni kumshukuru Mungu kwa kiasi kikubwa na kuendelea kuomba maongozi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni wajibu kama wajibu mwingine, na watu wana mategemeo. Zipo changamoto nyingi ambazo wanatamani kuona zinapata ufumbuzi. Sasa Mama Evelyn kama Mama Evelyn kuwa na excitement kwamba basi nimepewa nafasi, heshima ya kuwakilisha nchi yangu, kuwakilisha bara langu kwenye chombo ambacho ni sauti ya juu kabisa ya wanawake wa Katoliki duniani. Uwakilishi wangu una manufaa gani kwa taifa langu, kwa bara langu na binafsi kwa maisha yangu mimi. Na niseme katika yote, tafakari yangu siku zote ni kumwomba Mungu kwamba aendelee kunipa nafasi ya kujitafakari, kwa maana ya kwamba mwisho wa siku wa huu utumishi tunaomba wote tufike mbinguni.
Kwake juu.
Kwa hiyo ni ombi langu kwa Mungu, na of course huwa naomba Watanzania wote kuendelea kuniombea na kuwaombea Wakatoliki wote kwa kweli, kwamba basi katika yale ambayo wana matamanio nayo waone kuna mabadiliko, basi tuungane pamoja tufanye, kwa sababu mimi binafsi siwezi kufanya.
Ni kweli.
Nitasema labda nitaleta vipaumbele, nitaleta maono yangu kama mama, kama kiongozi, lakini basi nikiweka mezani kama hakuna watendaji hakuna kitakachofanyika.
Ni kazi bure.
Kwa hiyo niwashukuru sana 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 wanawake wa Katoliki Tanzania kwa kweli, kwa sababu utendaji wao ndio umeangazia haya yote, ushiriki wao ndio umeangazia haya yote. Bila wao nisingeenda kwenye bodi pia, kwa sababu walinipeleka, sikupeleka tu jina, wakaniwezesha kwenda, na basi kazi zao ndo zinazoonekana.
Ni kweli.
Na kwa bahati nzuri sana tulipata nafasi ya kuwa na mkutano hapa wa Umoja wa Wanawake wa Katoliki Afrika. Ilikuwa kati ya tarehe 2 mpaka tarehe 6 mwezi wa 7.
Nakumbuka tulihudhuria pia.
Ni heshima kwetu kama nchi na kama wanawake wa Katoliki kwamba wametazama kote wakasema tukifanyie warsha Tanzania. Kwa nini Tanzania? Lakini ni basi ni kwa sababu ya kazi kubwa ambayo wanawake wa Katoliki Tanzania wanafanya. Na niseme pia, huwa nasema mara zote na kuwashukuru kwa sababu kwenye bodi sisi tuna nafasi kubwa kuliko mabara mengine yote. Sisi tuna kura 5. Mabara mengine yote yana kura 1, mengine 2, mengine 3, lakini hakuna aliyevuka hapo. Tanzania peke yake tuna kura 5. Ni kwa nini? Kwa sababu ya idadi ya wanachama tulionao, kwa maana ya WAWATA ambao wako hai, lakini pia michango ambayo tunapeleka kama ada kwenye Umoja wa Wanawake wa Katoliki duniani. Kwa unaweza ona ni heshima kubwa sana, yani heshima kubwa sana kwa taifa, na ndio maana nasema sio mimi, ni wanawake hawa ambao wamenipeleka na wananiombea, na kanisa ambalo pia limeturuhusu kuwa wahudumu katika kanisa.
Kwa kila mwaka. Pengine katika utume wako wa kuanzia mwaka 2008 umeingia katika utume huu, uliwahi kufikiria kuna siku ungefika hapo?
Yeah.
Imekuwa ni neema, kama wanavyosema neema ya Mungu.
Hakika sijawahi, si kufikiri tu, hata ile kutamani, kwa sababu sikuwahi kujua kama ni kitu ambacho ningeweza kufanya chochote kabisa kabisa. Na hata niseme tu historia, nilisema nimewahi kuwa kiongozi huko nyuma, nimewahi kuwa dada mkuu, sijui nikiwa secondary, primary, nikawa rais wa chuo, nikiwa high school, nikawa class rep nikiwa chuo, lakini zote nilikuwa nasukumwa. Sijawahi hata mara moja kuhisi kwamba naweza kuwa kiongozi. Mara ya kwanza kabisa kuchaguliwa kuwa kiongozi, walimu wakasema, tumpeleke huyu kwanza, yuko ni mpole sana, ajui hata kuongea, atajifunza kuongea akiwa kiongozi. Na kwa sababu basi Mungu alikuwa amenipa kipawa cha kuwa mmoja kati ya wale wanaoongoza darasani, wakasema basi huyu akienda ataweza kubalance darasani na kuwatumikia wengine. Sasa ili ikaleta sasa kila anapoenda, uliwahi kuwa viongozi, unapelekwa huko, unapelekwa hivyo. Lakini sikuwahi kutamani. Na kama nilivyosema, nimefunga ndoa Kikatoliki mwaka 2005 nikiwa bado najitafakari tena Disemba, kwa ni kama 2006. Kwa wakati nachaguliwa nina miaka 2 tu ndani ya Ukatoliki huo. Na kwa namna ya pekee niseme tu, wakati nachaguliwa nilikuwa na mtoto mchanga wa wiki 3. Ya? Na jumuiya ilisali geti la nyumba, yani geti tunatazamana nyumbani. Nikawa najisikia kama si sawa sana. Kwa hiyo kwamba na mtoto mchanga sawa, tunatakiwa kukaa ndani, lakini nikajisikia kwenda kusali. Na sijui kwa nini. Na ndio maana mpaka watu wengine wanajiuliza kwa nini nilienda. Kwa nilienda kusali jumuiya nikiwa najua ni jumuiya kawaida. Baada ya kusali mtoto akawa analia, nikataka kusimama nitoke nirudi ndani. Mama aliyekuja kusimamia uchaguzi anaitwa Mama Mgusi akasema unaenda wapi? Nikamwambia mtoto analia, akasema ni wajibu wake, ni haki yake kulia. Nikamwambia sawa, lakini naomba nimnyonyeshe nirudi. Akasema no, mwache alie, ukienda hautarudi. Sikujua kinachoendelea, nikachaguliwa kuwa katibu msaidizi kwenye jumuiya upande wa WAWATA. Tulivyoitwa parokiani nako nikachaguliwa kuwa katibu msaidizi parokia, lakini katika mazingira ambayo binafsi sifahamu. Lakini kitu kimoja ambacho huwa nasema na ninamshukuru Mungu kwamba huwa ninathamini sana kazi ya Mungu sana, yani sana hicho,
Kabisa. So yeye ndio aliwaita kwa jina lake, basi anavowapa lazima mkatumikie.
yeah. Yani huwa naichukulia kama naipa uzito kuliko hata ajira ile inayonipa mkate katika hali ya kawaida. Kwa hiyo nadhani niliwajibika kwa ile temu ya kwanza.
Nilipomaliza miaka 3 pale parokiani, ukanichagua kuwa mwenyekiti wa WAWATA, wakati bado nikiwa ni mchanga sana kwenye utume wa Ukatoliki.
Katika imani ya Ukatoliki.
Lakini basi kama nilivyosema, nilikuwa na mume, nilikuwa na mwanangu huyo ambaye alijitahidi sana kunisaidia, lakini kulikuwa na masista, na kuna sista ambaye huwa simsahau, anaitwa Restituta, ambaye ndo alinifundisha pamoja na mwalimu wangu alikuwa anaitwa Katekista Kikonyi, ndo alionisaidia sana kwenye hii safari wakati nikiwa bado mchanga. Kwa niliendelea kukulia hivyo, na kwa msaada wa sala na wale wengi walionishika mkono, nikajikuta kwamba nilipolazimishwa, kwa sababu hata nikawaambia mimi sio Mkatoliki na siwezi kuhudumu katika nafasi ambayo sina uelewa nayo vizuri, akaniambia ndio nafasi yako ya kujifunza.
Uzoefu nayo.
Ndivyo nijibu Mama Mgusi. Na kweli ilinipa sababu ya kujifunza. Ilinipa sababu ya kujifunza. Kila siku nilikuwa natamani nijifunze kitu kipya, nijifunze kitu kipya, mpaka hapa ninapoongea sasa, na haijawahi kuwa mwisho wa kujifunza.
Wanawake wengi wa Katoliki barani Afrika wana changamoto nyingi ambazo wanazipitia. Je, kupitia nafasi yako utawezaje kukabiliana nazo hizi changamoto na kuhakikisha kwamba wanaweza kuzitatua?
Asante Eve. Ni kweli kwamba changamoto ambazo tunapitia kama wanawake wa Katoliki na kwenye imani hazitofautiani sana, na wala si Afrika tu, nadhani dunia kwa ujumla. Tunapokutana katika kipindi cha miaka, baada ya kila miaka 4 kama wajumbe wa bodi, na ndio maana nasema ni nafasi ya juu sana ya kufanya maamuzi kwa upande wa wanawake kwenye ulimwengu, tunaandaa vipaumbele, na vipaumbele hivi utaratibu wake ni kwamba vinatoka kwenye mabara. Pale tunapokutana kwenye mkutano mkuu tunapitia kwa pamoja na kusema okay, hiki kiwe cha kwanza, hiki kiwe cha pili, ama hiki kwa wakati huu hapana, ama vikiwa vingi sana punguza hiki. Lakini kila tunapokaribia kufikia ile miaka 4, sababu General Assembly inakutana kila baada ya miaka 4, mwaka mmoja kabla, kwa hiyo ina maana kuanzia mwaka jana nchi zinatumia taarifa, wale wajumbe ambao vyama ambavyo vina uwakilishi kwenye bodi hiyo, sio kwenye bodi tu, yani nchi zote ambazo ni wanachama, ambazo mpaka sasa ni nchi 80 ambao ni wanachama wa Umoja wa Wanawake wa Katoliki duniani.
Kwenye bodi nchi 80 ambazo ni wanachama,
Wanapewa hiyo taarifa, wanaandaa kutokana na mazingira. Sasa mimi naangalia Tanzania, nini vipaumbele vyetu? Kwa mfano masuala ya unyanyasaji, kwa mfano ni swala sasa hivi tunatembea kisinodi, kuna mabala njaa zinasikika dunia nzima kila mahali. Kwa kila nchi inapeleka labda moja, mawili, matatu. Tunapokutana kunakuwa na kamati inakaa kuyapitia, kwamba kwa kuangalia pia mwelekeo wa kanisa katika kipindi hicho, ni nini mababa wanazungumzia, basi wanasema tunapendekeza hivi labda vitano sita. Kwa hiyo katika kipindi tulipokutana kulikuwa na vipaumbele 6 ambavyo vililetwa kwenye bodi na vikachakatwa, vikapigiwa kura, tukasema tutaenda navyo vyote 6. Kwa nini vyote 6? Ni vingi, lakini tukasema kila bara linaweza kuangalia, kila nchi inaweza kuangalia kwamba katika hivi 6 sisi cha kwanza ni hiki, cha pili ni hiki, yeah.
kipaumbele chetu ni hicho.
Kwa hiyo basi kuna masuala ya unyanyasaji. Kuna kikundi kilianzishwa mwaka 2019 kinachoangazia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na pia kuangalia wale waliosukumizwa pembezoni bila kujali ni wanawake, wanaume, ni Wakatoliki, sio Wakatoliki, tunaangalia wote, makundi yote.
Shukran sana Mama Eveline Tenga kwa nafasi yako adhimu. Umetenga muda, ni mama una majukumu mengi kama walivyotuelekeza hapa, lakini umejitoa kama ulivyojitoa mwenyewe mwanzo kwa kanisa na umetumika vyema, na sisi tunashukuru pia kwa wakati wako. Tulikuwa tuna mengi ya kuzungumza na wewe, kuna mengi watu wangetamani kuyajua, lakini kwa haya machache, basi na shaka kuna kitu wamepata sasa, wameweza kujua kwamba waliomtuma akatumike kwa ajili ya kanisa kuwakilisha wanawake wa Katoliki amefika na anafanya kitu.
Asante sana Eve, asanteni watazamaji na wasikilizaji. Mungu awabariki na niwatakie weekend njema.
Okay, shukran sana.
Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, kupitia kipindi hadhimu cha Nyota ya Mwanamke, fahari ya wengi, pasina shaka umeweza kuyapata mengi ambayo ulikuwa unatamani kuyapata. Wengi waliuliza Eveline Tenga ameolewa na mume na familia. Eveline Tenga ana familia, watoto 6 na ana mume na ndoa moja, na anatumika kwa serikali pamoja na utume wa kanisa. Mimi ni kushukuru sana pia kwa wewe kwa muda wako pia kuweza kukaa na sisi kwa takriban tulipoanza kipindi chetu na mpaka pale ambapo tutakwenda kutamatisha. Usisite kupita katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube, channel yetu ya Tumaini_TV na Nyota ya Mwanamke page yetu pale Instagram. Like kama una chochote kitu njoo tuzungumze. Kutaka kujua mengi kupitia pia Mama Eveline Tenga, wasiliana na sisi kupitia pia nambari inayoonekana katika runinga yako. Yote haya utaweza kuuliza na ukajibiwa barabara.
Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, ni Woman of Grace. Till next time, nakupenda na kuthamini pia. Bye bye kwa sasa.
Tushikamane mikono,